Huyu mama, kama umesikiliza historia yake vizuri, alikuwa na kila fursa ya kupata cheo cha kisiasa katika nchi hii. Baba wa Taifa alimfahamu vizuri tu, lakini mama huyu kwa kutambua umuhimu wa elimu kwa vijana wa nchi hii na kutambua yeye akiwa miongoni mwa wasichana wachache sana waliopata fursa ya kupata elimu iliyo bora katika taifa letu. Kwa kipawa, kipaji, nafasi aliyonipa Mungu, mimi nitatumika katika nafasi hii ya ualimu kuwajengea uwezo wasichana wa nchi hii. Kujiuliza sana kuhusu aina ya elimu, ubora wa elimu tunaotoa kwa vijana wetu wa Kitanzania leo hii. Tunapaswa kujiuliza, tunaweka kipaumbele gani katika kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu iliyo bora? Mimi bado swali hili linanihangaisha. Are we really serious about the education we are providing to our young people? Are we serious? Tuko makini kweli? Tunamaanisha kweli? Enzi mama kama huyu alijua elimu bora ni ufunguo wa maendeleo ya nchi hii. Na ukitaka kuona kwamba tuko serious kiasi gani katika kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu iliyo bora, angalia moja, jinsi tunavyo heshimu kazi ya walimu, tunavyothamini kazi ya walimu. Pamoja na jitihada kubwa za serikali hata sasa, mimi ninafikiri walimu wanastahili kuangaliwa zaidi. Wajibu wao sio mdogo. Lakini kiasi gani tunawekeza katika elimu? Kweli shule zinajengwa nyingi, madarasa ni mengi, na hili kwa hapa lazima tuipongeze serikali yetu, tumpongeze rais wetu kwa jitihada zinazofanyika. Shule nyingi za msingi zinajengwa, lakini ukiangalia kuna shule hazina, yani hakuna walimu wa kutosha. Mimi kutoka kijiji changu tu cha nyumbani kiko hapo ng'ambo hapo, shule nzima walimu wanne, shule ya msingi walimu wanne. Hebu niambia, walimu wanne watajizungusha kwenye hao madarasa 7, watajizungusha zungushaje? Ninawasihi, kiwa serious kama hawa wa enzi hizo za kina mama Sifael, na tukiipenda kweli nchi yetu, ombi langu, wito wangu, tuwekeze kwa dhati na kwa kumaanisha katika elimu.
Hilo kutumikia, kutoa muda wale ambao Mungu ametupa nafasi mbalimbali katikati ya jamii. Tukumbuke Mungu ametuacha ili tutumikie wengine. Na huu ndio ushuhuda ambao Dorcas anakumbukwa nao. Na mimi ningetamani Summary ya ibada hii, ondoka na hilo tu. Mara baada ya maisha yangu, baada ya utumishi, baada ya muda wangu Mungu alionijalia kukaa hapa duniani, nitakumbukwa na nini?
Niwasilishe kwenu salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika wao kwa pamoja wameguswa na msiba wa mama huyu mzalendo, mama mpiganaji na mwana mapinduzi wa kweli. Ndugu waombolezaji, Bi Sifael alikuwa ni moja miongoni mwa vijana walioshiriki tukio la kuchanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar.